Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV, ninayo furaha kukusalimu katika jina zuri la Yesu Kristo. Ninakukaribisha tena katika kipindi hiki cha habari njema usiku wa leo wa Jumanne. Ninaamini Mungu amekulinda, amekutunza na amekupa neema katika shughuli zako zote ambazo umekuwa nazo siku nzima ya leo. Mungu akubariki sana, na wakati huu wa usiku, hebu tuwe na muda mzuri wa saa moja kusikiliza kipindi hiki cha habari njema. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama Sibuka TV, ninayezungumza mbele yako ninaitwa Mchungaji Joshua Benjamin Wawa. Mimi ni mchungaji wa kanisa la mahali pamoja EAGT Migombani. Ili kanisa ni moja ya makanisa yetu katika kanisa la EAGT chini ya askofu wetu mkuu Dr. Brown Abel Mwakipesile. Kwa hiyo karibu sana tushirikiane katika neno la Mungu. Usiku wa leo tutaenda kusoma neno kutoka Luka 11 na ule mstari mmoja wa 20. Luka mlango wa 11 na mstari mmoja wa 20. Nasoma katika jina la Yesu. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Narudia. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakubariki sana usiku wa leo. Ninakutukuza kwa sababu umetulinda, umetutunza na umetuponya mchana kutwa, siku nzima. Tumeenda huku na kule kwa ajili ya kazi mbalimbali, kwa ajili ya kutafuta mahitaji yetu ya lazima na kwa ajili ya taifa letu na kwa kazi yako pia. Usiku umetupa neema ya kuwa salama na neema ya kusikiliza neno lako. Naomba Bwana useme nasi, sema na baba yule, mama yule, kila mmoja wetu. Sema na kila mmoja wetu kupitia Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa wangu mtazamaji wa Sibuka TV, usiku wa leo ninakuletea somo linalosema tunahitaji sana nguvu ya Mungu kuharibu kazi za Ibilisi. Ndio somo letu usiku wa leo, ambalo linasema tunahitaji sana nguvu ya Mungu kuharibu kazi za Ibilisi. Katika somo ambalo nimelisoma ni neno ambalo Yesu Kristo mwenyewe alitamka. Aliwaambia wale Mafarisayo waliokuwa wanampinga na kumdhihaki baada ya kuona kazi njema alizokuwa akizitenda wakati akiwepo duniani. Biblia inasema habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuwaponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo wakati Yesu Kristo akiwa anazunguka Uyahudi yote, Samaria yote, Galilaya yote, nchi ya Wagerasi, Tiro na Sidoni na kadhalika, na kutokana na nguvu ya Mungu iliyokuwa juu yake na uwezo wa Mungu uliokuwa juu yake, kila aliyeenda akiwa na hitaji alipokea jawabu la shida yake au tabu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wagonjwa walioenda kwa Yesu Hawakurudi wakiwa wagonjwa. Walipomwendea Yesu hao wagonjwa, Yesu aliwaponya. Viwete walirudi wakitembea, vipofu walipomwendea Yesu walirudi wakiona. Kwa hiyo habari zake zikaenea Uyahudi yote, Samaria yote, Galilaya yote, mara pengine pia anasema hata Shamu yote. Wakamletea wote waliokuwa hawawezi, wote waliosumbuliwa na magonjwa ya kila namna, walioteswa na mapepo na nguvu zote za Ibilisi. Bwana Yesu aliwaponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati akiwa anafanya kazi hii, wapinzani wake wakuu wa Mafarisayo, makuhani, wazee wa watu, wakawa wanamdhihaki, wakawa wanasema huyu anatoa pepo kwa mkuu wa pepo, yani Beelzebuli. Mungu atusaidie sana. Walimdhihaki Yesu. Kwa mfano nikikusomea mstari wa 14 katika hii Luka 11 mstari wa 14, unaweza ukaona maneno haya ambayo walikuwa wanamwambia Yesu Kristo. Biblia inasema, naye alikuwa akitoa pepo bubu, ikawa pepo alipotoka yule bubu akanena, makutano wakastaajabu. Wengine wao wakasema, atoa pepo kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. Wengine walimjaribu wakimtaka ishara kutoka mbinguni au itokayo mbinguni. Kwa alipokuwa anatoa pepo, anaponya wagonjwa, pepo wanapiga kelele, viwete wanatembea, watu wao wakaanza kumdhihaki Yesu wakisema anatoa pepo kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. Ndipo Yesu akawaambia, ikitokea hivyo basi ufalme wa shetani utakuwa umejifitini, maana shetani hawezi kumtoa shetani mwenzake. Pepo haliwezi likatoa pepo jingine ndani ya mtu, kwa sababu pepo au nguvu zote za adui ambazo zinafanya kazi leo ni wale malaika walioasi. Theluthi moja ya malaika waliofungamana na shetani, hao ndio wanaofanya kazi leo, kama ambavyo Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo alipokuwa anayatwayo mapepo, anawafungua watu, hawa watu wakaanza kumdhihaki, wakawa wanasema huyu anatoa pepo kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. Ndipo Yesu akawaambia maneno haya, lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu. Yesu anawaambia au wasikilizaji wake na wapinzani wake, anawaambia lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu au kwa mkono wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Yaani utawala wa Mungu, mamlaka ya Mungu, uweza wa Mungu umekwisha kuajilia au umekwisha kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana jioni ya leo nataka nakwambia ndugu yangu unayenisikiliza, wewe ambaye umeokoka, wewe ambaye ni mtumishi mwenzangu au ni mshuhudiaji wa habari njema za Injili, najua wewe na mimi tumeitwa kumtumikia Mungu, na tunapomtumikia Mungu tunapambana na falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunapowaombea wenye shida, wagonjwa, hata watu ambao hali zao za maisha ni mbaya, nataka nikuambie wote hao wameonewa au wamesetwa na Ibilisi. Kwa hiyo ili wapate kufunguka, hatuwezi kuwafungua kwa nguvu zetu, kwa jitihada zetu. Ndio maana usiku wa leo ninakuletea neno hili ambalo linasema ya kwamba tunahitaji sana nguvu ya Mungu kuharibu kazi za Ibilisi. Bila nguvu ya Mungu hatuwezi kuharibu kazi za Ibilisi. Hatuwezi kupambana na watendakazi wa shetani, waganga wa kienyeji, wachawi, wafuga majini, walozi, yaani wote walio kinyume na mapenzi ya Mungu. Hatuwezi kupambana nazo bila nguvu ya Mungu. Na neno hili ambalo nimelisoma hapa, huu ni ushahidi ambao Yesu mwenyewe anatuthibitishia ya kwamba twawezaje kuharibu kazi za Ibilisi, twawezaje kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za Ibilisi. Anatuambia hapa, lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu. Hapa Yesu anathibitisha ya kwamba pepo hawezi kutoka, kazi za Ibilisi haziwezi kuharibika bila kidole cha Mungu, bila mkono wa Mungu, bila uwezo tokao juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Yesu anathibitisha, anawaambia wanafunzi wake, anawaambia wote waliokuwa wanamsikiliza kwamba lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, kwa mkono wa Mungu, anasema basi ufalme wa Mungu, utawala wa Mungu, mamlaka ya Mungu yamekwisha kuajiliwa. Kwa hiyo kumbe ufalme wa Mungu unadhihirika pale tunapokuwa na mamlaka yake, pale tunapokuwa na nguvu zake. Yaani Mungu anachukua nafasi yake. Mungu ananyamazisha mamlaka nyingine zote. Ananyamazisha mamlaka za Ibilisi, mamlaka za wachawi, mamlaka za waganga wa kienyeji, mamlaka za wafuga majini. Ananyamazisha maroho ya ukahaba ndani ya watu, ananyamazisha maroho ya ujambazi ndani ya watu, ukatili, uasherati, makazi yote ya shetani kwa nguvu za Mungu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unapokuja, manake uweza wa Mungu unaonekana, mamlaka ya Mungu inashuka, nguvu za Mungu zinashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nakwambia wewe ambaye ni mtenda kazi katika shamba la Mungu, wewe ambaye unaenda huko na huko ukifundisha, ukihubiri habari njema za Yesu Kristo, nataka nikwambie tunahitaji sana nguvu za Mungu ili kuharibu kazi za Ibilisi. Bila hivyo haiwezekani. Bila hivyo haiwezekani. Ni lazima nguvu za Mungu ziwe juu yetu ili tupate kupambana na kazi za Ibilisi, tuweze kupambana na shetani na watenda kazi wote. Ndio maana Paulo akaandika katika kitabu cha Waefeso ule mlango wa 6 mstari wa 10 akisema, hatimaye ndugu, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, na katika uweza wa nguvu zake. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za Ibilisi, hila za shetani. Kwa nini? Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Vita vyetu, mashindano yetu kama watumishi wa Mungu, kama watendakazi wa Mungu. Paulo anasema si juu ya damu na nyama, sio vita tunavyotumia nguvu zetu. Anasema si juu ya damu na nyama, Bali ni juu ya falme, mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana siku ya uovu, au mpate kuzipinga hila za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe mwenzangu, mtenda kazi pamoja nami, au mtu uwaye yote ambaye unafanya kazi ya Mungu, usiku wa leo ninakuletea somo hili ya kwamba tunahitaji nguvu za Mungu. Tunahitaji nguvu za Mungu kuharibu kazi za Ibilisi. Bila hivyo hatuwezi. Yesu akasema, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa lugha nyingine, bila nguvu ya Kristo, bila kuwezeshwa na Kristo, sisi hatuwezi kufanya kazi yoyote ya Mungu. Hatuwezi kupambana na shetani. Shetani ni mungu wa dunia hii, ni mkuu wa ulimwengu huu. Mamlaka zote za giza, falme zote za giza, wakuu wote wa giza, maroho yote machafu yako chini yake. Hatuwezi kuyashinda bila nguvu ya Mungu. Tunahitaji sana nguvu ya Mungu ili kumshinda shetani. Ndio maana hapa Yesu anatuthibitishia akisema, lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, anaonyesha ni kwa mamlaka yapi, ni kwa nguvu ipi ambayo Yesu anatenda kazi. Anatoa pepo kwa kifaa kipi, kwa mamlaka yapi? Anasema, lakini mimi nikitoa pepo kwa kidole cha Mungu, yaani kwa nguvu ya Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Kwa hiyo ili ufalme wa Mungu utawale juu ya maisha ya watu ambao tayari wametawaliwa na Ibilisi, wanasetwa na Ibilisi, wameonewa na Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Ili kusudi watu wa Mungu wapokee ufalme wa Mungu, yaani ufalme wa Mungu uwe juu yao, ni lazima walio wagonjwa magonjwa yatoke. Wale ambao wananyanyaswa na Ibilisi, wamejaa, wamepagawa mapepo, ni lazima mapepo yaondoke. Na mapepo hayawezi yakaondoka bila nguvu ya Mungu. Tunahitaji nguvu ya Mungu ili kutoa pepo wabaya, ili kuharibu kazi za shetani, ili kukanyaga mamlaka na falme na nguvu zote za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya Mungu ni muhimu kwa sababu nguvu ya Mungu inadhihirishwa katika utendaji wake. Bila nguvu ya Mungu watu hawawezi kumgeukia Kristo, watu hawawezi kufunguliwa, watu hawawezi kupona bila nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikuonyeshe maandiko machache yanayothibitisha neno hili kwamba tunahitaji sana mamlaka ya Mungu, uweza wa Mungu ili kuharibu kazi ya Ibilisi. Kwanza katika waraka wa kwanza wa Yohana, Biblia inasema hivi. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3 mstari ule wa 8, Biblia inasema hivi: atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Narudia, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa hiyo kazi za Ibilisi tunazivunja baada ya mimi na wewe kumwamini Yesu Kristo na kupokea uweza utokao juu. Tunaanza kuzifanya zile kazi ambazo Kristo ametupa, zile kazi ambazo Kristo ametukabidhi. Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Na Biblia inasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa. Mwana wa Mungu aliwekwa wazi kwetu, au alikuja kwetu ili kuzivunja kazi za Ibilisi. Na Yesu kabla hajaanza kuzivunja kazi za Ibilisi alijazwa Roho Mtakatifu. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Luka ile sura ya 4 kuanzia mstari wa 18, Yesu Kristo mwenyewe anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, Bwana amenitia mafuta, amenipaka mafuta. Bwana amenipaka mafuta, manake amenipa mamlaka. Kupakwa mafuta na Mungu manake ni kupewa mamlaka, ni kupewa uwezo, ni kupewa nguvu. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao, kuwafanya vipofu waone, kuacha huru wao wote waliosetwa na Ibilisi. Anasema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni Luka 4 kuanzia mstari wa 18 na kuendelea. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Yesu anasema, manake nguvu ya Mungu, mamlaka ya Mungu, uweza wa Mungu u juu yangu. Bwana amenitia mafuta, Bwana amenipa mamlaka ili kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao, kuacha huru waliosetwa na Ibilisi, kuwafanya vipofu wapate kuona na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Unaona, Yesu aliyasema haya akiwa amejaa nguvu za Mungu. Huo ni ushuhuda. Mimi na wewe leo, ili tuweze kuharibu kazi za Ibilisi katikati ya kanisa la Mungu, katikati ya watu wa Mungu, au mahala pote tunapopita, tunahitaji sana nguvu za Mungu ili kuharibu kazi za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Naposema nguvu za Mungu, ninamaanisha Roho wake Mtakatifu, ninamaanisha Roho wa Kristo, ninamaanisha Roho wa Mungu, ninamaanisha Roho msaidizi, Roho wa neema, Roho wa uzima, Roho wa wokovu. Bila kuwa na hii nguvu ya Mungu ambayo imetubadilisha, imetugeuza na kutufanya watu wapya, bila kuwa na hii nguvu hatuwezi kuharibu kazi za Ibilisi. Kwa hiyo usiku wa leo ninapoongea na wewe, nataka utamani, nataka utamani, nataka uwe na shauku ya kuomba nguvu za Mungu na kujazwa nguvu za Mungu ili kusudi uweze kupambana na Ibilisi, uweze kuharibu kazi za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema nguvu ya Mungu ije juu yetu, nguvu ya Mungu kwanza inatutakasa sisi wenyewe, inatusafisha, inatubadilisha, inatufanya kuwa watoto wake.
Tukishafanyika watoto wa Mungu, ndipo pale tunachukua hatua ya kuhubiri Injili. Na tunapohubiri Injili, uwezo wa Mungu unapokuwa juu yetu kupitia Injili tunayoihubiri, tutakutana na wagonjwa, tutakutana na watu wenye shida mbalimbali, na kupitia Roho Mtakatifu tutapokea karama zake. Kwa mfano, karama za uweza, karama za uweza kama karama ya imani, karama ya matendo ya miujiza, karama za kuponya, zitatenda kazi ndani yetu. Na zikitenda kazi ndani yetu, ni lazima ibilisi aharibikiwe, lazima kazi zake ziharibike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama kuna kitu tunahitaji sana leo, pamoja na kuwa waombaji, pamoja na kuwa na neno la Mungu, nataka nikwambie ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, tunamhitaji sana Roho Mtakatifu. Tunahitaji nguvu za Mungu ziwe juu yetu ili tuweze kuharibu kazi za ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikurudishe kidogo kwenye Luka 10:19. Biblia inasemaje? Tuanzie ule mstari wa 17. Luka ile sura ya 10, nianzie ule mstari wa 17. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, na alimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za yule mwovu, yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Tazama, mstari wa 19 huo, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za ibilisi, za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za ibilisi bila kuwa na nguvu ya Mungu ndani yetu. Ndio maana Yesu anasema, tazama, nimewapa amri. Manake nimewapa mamlaka, manake nimewapa uweza, manake nimewapa nguvu ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule ibilisi, za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo bila mamlaka ya Mungu ambayo ndio Roho Mtakatifu, bila uweza wa Mungu, bila nguvu ya Mungu, mpendo wangu unayenitazama na kunisikiliza, huwezi ukaharibu kazi za ibilisi. Huwezi kuwafanyia maombezi watu waliofungwa na ibilisi wakafunguliwa bila nguvu ya Mungu kwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nasema tunahitaji sana nguvu za Mungu kuharibu kazi za ibilisi. Hatuwezi kuharibu kazi za ibilisi katika huduma zetu, iwe ni katika kufundisha huko kanisani, unafundisha neno la Mungu, unahubiri kwenye mikutano ya nje, unachunga kama mchungaji mwenzangu. Yaani uwazi ni kwamba hatuwezi kushindana na ibilisi, hatuwezi kupambana na ibilisi bila kujaa nguvu za Mungu, bila kuwa na nguvu ya Mungu. Ndio maana somo letu tunasema tunahitaji sana nguvu za Mungu ili kuharibu kazi za ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anasema nimewapa amri, nimewapa mamlaka. Amri ambayo Mungu ametupa ni ile nguvu, uwezo.
Na tukamwambia shetani, toka kwa jina la Yesu. Na tukamwambia shetani, ondoka, mwache mtu huyu, nyamaza na utoke, mwache mtu huyu kwa jina la Yesu. Hayo ni mamlaka, huo ni uwezo utokao juu. Ndio maana hata mwanzo wa kanisa wale wanafunzi wa Kristo kabla hawajajazwa Roho Mtakatifu, Yesu aliwaambia ilikuwa ni lazima nifanyiwe yote niliyoandikiwa katika Torati na manabii na Zaburi. Ilikuwa ni lazima yote yafanyike niliyoandikiwa katika Torati, katika vitabu vya manabii na Zaburi. Ilikuwa ni lazima yatimie, na ya kwamba nitafufuka kutoka katika wafu siku ile ya tatu, na ya kwamba habari njema za ufalme wa Mungu zitahubiriwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Kristo anasema ilikuwa ni lazima yote yatimizwe juu yangu niliyoandikiwa, na ya kwamba ni lazima nifufuke kutoka katika wafu na habari njema ya ufalme ihubiriwe, ndipo ule mwisho uje. Anasema na ninyi ndio mashahidi wa mambo haya. Lakini anawaambia wanafunzi wake, kaeni humu hata mvikwe uwezo utokao juu. Uwezo utokao juu manake ni nguvu ya Mungu. Kristo aliwaambia wanafunzi wake alipokuwa yuko tayari kupaa kwenda kwa Baba, anawaambia ilikuwa ni lazima hii vurugu, haya yaliyonipata ilikuwa ni lazima yatokee, na ya kwamba habari njema ya ufalme itahubiriwa kwa kila kiumbe, na nyinyi ndio mashahidi wa mambo haya, lakini kaeni humu hata mvikwe uwezo utokao juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo uwezo utokao juu ndio nguvu ya Mungu. Bila, mpendo wangu msikilizaji, bila kuvikwa uwezo utokao juu, hutaweza kumpendeza Mungu, hutaweza kuharibu kazi za Ibilisi, hutaweza kuishi maisha matakatifu, hutaweza kuomba bila uweza utokao juu. Ndio maana nimekuambia tunahitaji sana nguvu ya Mungu ili kuharibu kazi za Ibilisi. Kazi mojawapo ya Ibilisi ni ukahaba. Kazi mojawapo ya Ibilisi ni uasherati. Kazi moja ya Ibilisi ni ulevi, ni ushoga, ni ubakaji, ni kila namna ya uovu, ni kila namna ya uovu. Lakini tunapokuwa tumepokea nguvu, tuna uwezo wa kuziharibu hizo kazi za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku wa leo nataka nikuhamasishe, haijalishi wewe ni mshirika, haijalishi wewe ni mchungaji, haijalishi umeokoka au hujaokoka. Nataka nikuambie hata wewe ambaye hujaokoka unahitaji nguvu za Mungu ili kuharibu kazi za Ibilisi, kuharibu matendo mabaya ya Ibilisi. Hutaweza kuyaharibu bila nguvu ya Mungu kukujia juu yako. Ili uharibu kazi za Ibilisi, ni lazima Roho wa Mungu awe juu yako. Nguvu za Mungu zikufunike, mamlaka ya kiungu ikufunike, ndipo unapoweza kuharibu kazi za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tunahitaji sana nguvu ya Mungu ili kuharibu kazi za Ibilisi. Kwa hiyo nikuonyeshe umuhimu wa nguvu ya Mungu katika huduma zetu. Ninaposoma neno hili usiku wa leo, nataka nikuambie, mimi na wewe hatutaweza kufanya kazi ya Mungu iwayo yote bila nguvu ya Mungu kuwa juu yetu. Haiwezekani. Maana kupambana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunapambana na wafalme ambao shetani amewaweka katika nchi yetu, katika sehemu tulipo.
Sasa wewe na mimi ni akina nani ili tupambane na Ibilisi? Tunamhitaji sana Roho Mtakatifu, tunahitaji sana nguvu za Mungu, tujae, tufurike, ili kusudi Ibilisi asiwe na nafasi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikuonyeshe katika kitabu cha hii Luka sura ya 5. Luka sura ya 5 kuna maandiko hapo nimeyapenda sana. Bila nguvu ya Mungu au bila uwezo wa Mungu hatuwezi kufanya huduma yoyote ya kiroho. Itakuwa ni ulaghai, itakuwa ni utapeli. Bila nguvu ya Mungu hatuwezi kufanya kazi yote ya Mungu. Paulo anasema nayaweza mambo yote, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Luka ule mlango wa 5 na mstari wa 17, nitaendelea kidogo, ni mistari ya ajabu sana. Biblia inasema ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, yani Yesu. Ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Samaria. Biblia inasema na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Haleluya. Kwa lugha nyingine, ili kusanyiko pamoja na kuhudhuriwa na Mafarisayo na walimu wa Torati, pamoja na kuhudhuriwa na watu hawa wenye kada hizi, Mafarisayo, walimu wa Torati, kwa lugha nyingine wasomi wa sheria wakati ule, pamoja na wao kuhudhuria na watu wengi wakahudhuria, ile hafla yao, ile ibada yao isingekuwa na kitu kama Kristo naye asingalihudhuria. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposoma maneno haya tunaona mambo ya ajabu sana katika ulimwengu wa roho. Tunaona kwamba Mungu anatupa neema ya kuketi pamoja naye, ya kutenda kazi pamoja naye. Hapa anasema walihudhuria wakuu wa Mafarisayo na walimu wa Torati na wanasheria wao walihudhuria, na naamini kuhudhuria kwao walikuwa wanafikiri Yesu hataweza kufanya kitu. Lakini kikubwa hapa ambacho nimefurahia, pamoja na wao kuhudhuria, Mafarisayo na walimu wa Torati ni pamoja na wao kuhudhuria, lakini muhudhuriaji wa maana sana kuliko wengine wote, Biblia inasema na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Kwa hiyo muhudhuriaji mashuhuri au muhudhuriaji maalum au mgeni rasmi katika makusanyiko yetu yote tunapokusanyika kama watoto wa Mungu, yule mgeni rasmi anayepaswa kuwapo ni mgeni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huyu mgeni ambaye ni uweza wa Bwana, huo ndio unaofanya kazi. Uweza wa Bwana ukiwa katikati yetu, tunapoombea wagonjwa, wagonjwa wanapokea uponyaji. Uweza wa Bwana unapokuwa juu yetu, tunapohubiri, uweza wa Bwana unawafanya watu kuokoka. Uweza wa Bwana unawafanya watu kukata shauri, kumgeukia Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nakwambia tunahitaji sana, sio kidogo. Tunahitaji sana nguvu za Mungu ili kuharibu kazi za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimesoma kule Yesu anasema, tazama nimewapa amri, nimewapa amri, nimewapa mamlaka ya kukanyaga inge na nyoka na nguvu zote za yule ibilisi, wala hakuna chochote kitakachowadhuru. Kwa hiyo uweza wa Mungu ni ufalme wa Mungu katikati ya wanadamu, ni ufalme wa Mungu ndani ya wanadamu. Ukiwa juu yetu, utawala, mamlaka, ushindi unawezekana tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Napoendelea usiku wa leo kukuonyesha maneno haya, hapa tumesoma katika kitabu hiki cha Luka sura ya 5 kwamba na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya, yaani nguvu ya Mungu. Ungeendelea kidogo, mstari wa 18, Biblia inasema walileta mtu ambaye alikuwa amepoza kwenye kitanda, na walipofika pale wakashindwa kumshusha, amini kumpitisha mbele ya Yesu Kristo, kwa sababu watu walikuwa ni wengi, na inaonekana Bwana Yesu alikuwa ndani ya nyumba anafanya hiyo ibada, watu waliingia wengi. Wao walipompeleka mgonjwa wao, na ikawa shida kumpitisha. Biblia inasema wale watu walitoboa dari ya ile nyumba wakamshusha yule mgonjwa. Yesu alipoona imani yao hawa watu, kwamba hawa watu wamebeba huyu mgonjwa wao kutoka mbali na wamemleta, walipofika pale wakaona watu ni wengi, wakaamua liwalo na liwe, wakatoboa paa la nyumba au wakaondoa miti kama ilikuwa ni miti kwenye hiyo nyumba, haijalishi lile paa lilikuwa la namna gani, lakini itoshe kusema hao waliokuwa wamembeba yule mgonjwa walitoboa ile dari, wakamshusha yule mgonjwa chini ya miguu ya Yesu. Yesu akamwambia yule, na kuamuru wewe uliyeshushwa mbele yangu, na kuamuru ya kwamba umesamehewa dhambi zako. Wale wa Mafarisayo na wakuu wa makuhani wakaanza kusema, huyu ni nani hata asamehe? Yesu akagundua mawazo yao, akamwambia, lililo bora ni lipi? Kumwambia ondoka uende, au umesamehewa dhambi zako? Akamwambia, lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri ya kusamehe dhambi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri ya kusamehe, Anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Manake ana mamlaka, ana nguvu. Baada ya kusema ile akasema, akamwambia yule mwenye kupoza, inuka uende zako. Mara hiyo yule mtu alisimama akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nasema nini usiku wa leo? Usiku wa leo nasema tunahitaji nguvu ya Mungu, tunahitaji uweza wa Mungu ili kuharibu kazi za Ibilisi. Na kazi za Ibilisi zinaharibika tu pale tunapokuwa na nguvu ya Mungu maishani mwetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoendelea kujifunza neno hili, ninakumbuka habari ya yule kiwete aliyekuwa anakaa pale hekaluni. Biblia inasema saa 9, saa ya kusali, Petro na Yohana walienda pale, wakamkuta yule kiwete amekaa kwenye mlango mzuri akiomba sadaka. Biblia inasema ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume ule sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6, Biblia inasema yule kiwete akawatazama kina Petro na Yohana akitaraji kupata kitu kwao. Yeye alikuwa anatarajia apate shekeli, apate hela kidogo. Mawazo ya kwamba Bwana anaweza kumfungua hakuwa nayo.
Lakini Petro na Yohana walipofika pale, wakamwambia yule kiwete, tutazame sisi, tuangalie sisi. Sisi hatuna fedha wala dhahabu. Sisi hatuna fedha wala dhahabu, bali tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Mara yule kiwete akatiwa nguvu, akasimama, akaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu walichokuwa nacho akina Petro sio nguvu ya mwili, sio ufahari wao kama watu walioitwa na Yesu kumtumikia. Kilichosababisha yule mtu aende, ambayo pia anasema na umri wake ulizidi miaka 50, ulizidi miaka 40. Umri wake yule mtu ulizidi miaka 40. Kilichomfanya atembee, kilichomfanya asimame ni uweza wa Mungu uliokuwemo ndani ya kina Petro, na yeye kwa kuamini kwake akafunguliwa. Tuko pamoja? Kwa hiyo bila nguvu ya Mungu, mpendwa wangu na mtazamaji wa Sibuka TV, bila nguvu ya Mungu hatuwezi kufanya kitu chochote. Tunamhitaji sana Roho Mtakatifu. Tunahitaji sana nguvu ya Mungu ili tuweze kutenda kazi yake. Na nguvu ya Mungu inapatikana pale tunapoamua kumtafuta Mungu kwa bidii, kwa mioyo yetu yote, pale tunapojitoa kikamilifu, ndipo nguvu za Mungu, Mungu anapoziachilia kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea kujifunza neno hili, nguvu za Mungu zinapatikana au zinatujia pale ambapo mimi na wewe pia tumejitoa kikamilifu. Nakumbuka wakati Elia anataka kutwaliwa baada ya kuvuka mto wa Yordani na mtumishi wake Elisha, Elia alimwambia Elisha, omba lolote kwangu kabla sijatwaliwa. Omba lolote kwangu kabla sijatwaliwa. Elisha alisema, naomba roho yako maradufu iwe juu yangu. Unajua alichomjibu Elia ambacho nataka nikuambie usiku, aliambia umeomba neno gumu. Aliomba roho ya Elia maradufu. Kwa lugha rahisi, aliomba zile nguvu za Mungu zilizokuwemo kwa Elia ziwe juu yake mara mbili yake. Elia alimwambia Elisha, umeomba kitu kigumu. Sasa nisikilize mpendo wangu na mtazamaji wa Sibuka TV, kupata maguvu ya Mungu, kupata manguvu ya Mungu, yaani kujaa nguvu ya Mungu na kupokea karama zake si jambo rahisi. Ni kweli ni ahadi kwetu. Biblia inasema ni ahadi kwa ajili yetu na watoto wetu na kwa wote watakaoitwa na Bwana wamjie. Lakini Roho Mtakatifu naye ana macho. Roho Mtakatifu naye ana mikono, anaona. Anaona utendaji wako, anaona utendaji wangu, ninatenda vipi? Kwa hiyo Elisha alipoomba roho ya Elia maradufu, Elia alimwambia umeomba neno gumu, ukiniona utapata, usiponiona basi. Huo ni ushahidi kwamba kuwa na nguvu za Mungu, kujaa vipawa, karama, karama za ufunuo, karama za uweza, karama za usemi, ni lazima tujitoe kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika somo hili kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukasoma.
Hebu tuone kitabu cha Marko ninapoelekea kumaliza. Nguvu za Mungu zinadhihirishwa katika utendaji. Nguvu za Mungu zinadhihirishwa katika utendaji. Hatuwezi kuharibu kazi za Ibilisi bila nguvu ya Mungu na bila udhihirisho wa kweli katikati yetu. Naomba nikusomee kitabu cha Marko ule mlango wa 16, nianzie ule mstari wa 15. Biblia inasema, haya ni maneno ya Yesu Kristo ya mwisho kwa wanafunzi wake. Marko ule mlango wa 16 kuanzia ule mstari wa 15 hadi ule wa 20. Biblia inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Kwa nini? Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa nini? Kwa sababu uwezo wa Mungu umekuja juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposoma habari hizi, unaweza ukaona ya kwamba mamlaka ya kiungu, nguvu za Mungu zinahitajika hata kwetu ili kuharibu kazi ya Ibilisi. Mstari ule wa 19 Biblia inasema, basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaweza ukaona hata hapa nguvu za Mungu zilidhihirika. Bwana asingalithibitisha lile neno kwa kusema tu, lakini nguvu ya Mungu ilikuwepo, uweza wa Mungu ulikuwepo. Kwa lugha nyingine, mapepo yalipiga kelele na maroho yote ya Ibilisi yalilia, kwa sababu uweza wa Mungu ulikuwapo apate kuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajisikiaje wewe mtu wa Mungu? Unaenda kuhubiri, unaenda kufundisha, wanakuja wagonjwa, lakini hakuna kinachofanyika. Ndio maana nasema tunahitaji sana nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunahitaji sana nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu, Roho mwema, Roho mwenye nguvu, tunamhitaji sana ili apate kuponya, apate kufungua. Haleluya, apate kufungua. Kwa hiyo tunamhitaji sana Roho Mtakatifu aweze kushuka ili kutenda kazi, ili kuponya. Hapa hao watu walitoka wakahubiri neno la Mungu kote kote, na Bwana, Biblia inasema, na Bwana akatenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Kwa ishara, manake Uweza wa Mungu ulishuka, mamlaka ya Mungu yalishuka, nguvu za Mungu zilishuka. Kama ni viwete walitembea, kama ni vipofu waliona, kama ni wagonjwa walipona, na kadhalika na kadhalika. Usiku wa leo ninapomaliza somo hili, nataka nikuambie, bila nguvu ya Mungu huwezi kuombea wagonjwa wakapata afya. Yesu akasema, lakini mimi nikitoa pepo kwa kidole cha Mungu, mjue ya kuwa ufalme wa Mungu umewajia, uwezo wa kifalme umewafikia. Kwa hiyo mpendwa wangu na mtazamaji wa Sibuka TV, tafuta sana nguvu ya Mungu, tafuta sana nguvu ya Mungu ili kusudi uweze kuharibu kazi za Ibilisi. Si tumewekwa kwa ajili ya kubomoa bomoa, kwa ajili ya kuangamiza, kwa ajili ya kuteketeza kazi za Ibilisi, kwa ajili ya kuziharibu kabisa kazi za Ibilisi. Maana Ibilisi ni adui yetu. Ibilisi sio rafiki yetu. Mungu akubariki sana kwa neno hili. Nataka nikuulize, unajionaje katika maisha yako? Je, unazo nguvu za kupambana na Ibilisi? Unazo nguvu za kuharibu Ibilisi, za kuharibu kazi za shetani? Bila kuwa na nguvu zitakazoharibu kazi za Ibilisi kwa wote unaokutana nao, mpendo wangu na mtazamaji wa Sibuka TV, itakuwa bado unatwanga maji kwenye kinu. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Utafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana. Manake tusome neno la Mungu tuwe nalo, lakini tuhitaji na nguvu zake. Tutafute uso wa Bwana siku zote. Tunapotafuta uso wa Bwana siku zote, ndipo pale tunapovikwa uweza utokao juu, na ndipo tunakapoweza kupambana na Ibilisi. Bwana alibariki neno lake. Nataka niombe na wewe. Funika macho yako usiku wa leo. Baba, katika jina la Yesu, nimesema na ndugu yangu huyu mtazamaji wa Sibuka TV, nimemletea neno hili ambalo amenipa ya kwamba tunahitaji sana, sio kidogo, tunahitaji sana nguvu zako ili kuharibu kazi za Ibilisi. Baba, nimempa mifano mingi mtazamaji huyu na msikilizaji wa Sibuka TV. Mpe hamu, mpe shauku, mpe bidii kutafuta nguvu zako. Wewe ulisema ahadi hii ni kwa ajili yetu na watoto wetu na kwa wote watakaoitwa na Bwana walio mbali wamjie. Kwa hiyo nguvu zako, kujaa nguvu zako, kujaa mamlaka yako ni ahadi ambayo Bwana umemwahidia kila aliyeokoka. Sante kwa neno hili. Watu wako hawatabaki kama walivyo. Watu wako hawatabaki kama walivyo. Watu wako watakutafuta na nguvu zako, ili kusudi wajae mamlaka, wajae uweza wa kuharibu kazi za Ibilisi. Asante, jina lako libarikiwe. Wabariki watu hawa, wainue watu hawa katika jina la Yesu. Amen. Uwe na usiku mwema.